Una tatizo lolote na mawaziri wa serikali ya gavana Wangamati, to be specific, waziri wa kilimo Matthews Makanda?
Sina matatizo naye kabisa. Kwa nini niwe na matatizo? Kitu ya kwanza, Matthews Makanda, mimi na yeye tunatoka clan moja. Yeye ananiita mimi baba. Hata wakati baba yake alifariki, mimi nilishiriki kwa hiyo harambee Nairobi. Kama ningekuwa na matatizo na yeye, singeenda kwa hiyo harambee. Mimi nilishiriki kwa hiyo harambee Nairobi. Na yeye wakati mmoja tumeenda kanisani Kimilili, mimi nimeitwa, yeye pia ameitwa. Si tushaingia kanisani, na unajua Catholic ukiingia kwa kanisa hauwezi kaa kwa altare, unakaa huku nyuma kama watu wengine. Sisi tukakaa nyuma kama watu wengine. Yeye akakuja akasema yeye ni mkubwa sana, hawezi kaa nyuma na watu wengine. Yeye anataka akae na father kule mbele kwa altare. Tukasema hana shida, akaenda akakaa na father kule mbele kwa altare. Baadaye mimi nikaamuka, ile kitu ilinishangaza ni kuwa 21st century kanisa Katoliki chini wameweka samadi. Ili nishangaza, na mimi nikaambia Wakristo nimeshangaa sana. Na vile kitu nitafanya, mimi natoa mfuko, nitatumanisha mifuko ya simiti 30 ili msiweke samadi, mfanye nini? Muweke simiti. Sababu hii ni kanisa yangu ya kwanza ya Katoliki kuona ile imewekwa samadi chini. Yeye hakuchukulia hiyo kitu kindly. Baadaye mimi nikatoa nini yangu ile mchanga wangu na mimi nikaondoka. Sikuongea kuhusu mtu yote. Ni mambo yote pekee. Baadaye nikasikia amenitukana, anasema mimi natie. What is wrong with that? Talk about my inability, not disability. Yeah. Na hayo yote mimi nilimsamea, singeweza kuingilia.
Aha.